Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nipende kukaribisha katika kipindi mwafaka ambacho kinakwenda kwa dakika 10 makini. Na kwa siku ya leo tutakuwa na somo la dakika 10 linalozungumzia kitabu pekee ambacho hakijawahi kupitwa na wakati. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati na masaa haya. Tunapoenda kuyachunguza maandiko tena, kubali shuka na utuzungumze pamoja nasi na msikilizaji wetu kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Kuna vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na waandishi wengi katika ulimwengu huu, lakini katika siku ya leo natamani nikuletee kitabu cha pekee ambacho hakijawahi kupitwa na wakati. Ni kitabu gani hiki cha ajabu? Ni Biblia na Biblia pekee. Hebu angalia, Biblia ni kitabu ambacho kimetokana na lugha ya Kilatini ambayo inamaanisha Biblia, lakini pia kimetokana na neno la Kigiriki lenye maana ya Biblos. Maana ya haya maneno yote inafanana na maana yake ni kitabu. Sio tu kitabu, mkusanyiko wa vitabu vingi ambavyo vinaunda maneno ya Mungu yamewekwa kwa pamoja. Biblia ni kitabu ambacho Mungu mwenyewe katika haya maneno ameandika, lakini pia wapo watu wengi zaidi ya 44 walioandika kwa muda mrefu zaidi ya miaka 150, 1500, lakini Biblia imeandikwa. Na kwa sababu neno la Mungu na Biblia yenyewe inajishuhudia kuwa ni neno la Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 nitasoma na ile fungu la 35, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: Biblia kitabu pekee ninachoweza kukiamini na kwa sababu hakijawahi pitwa na wakati. Nasema yafuatayo: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ni jambo la ajabu kwamba maneno haya ni ya Mungu mwenyewe. Biblia, neno la Mungu. Ndiyo maana hayajawahi pitwa na wakati, kwa sababu Mungu mwenyewe asema haitapita kamwe. Vitabu vingine vitapita, lakini sio Biblia kupita. Ni neno la Mungu ambalo limehakikishwa na haliwezi likapita kamwe. Katika kitabu cha Zaburi sura 89 na ule mstari wa 34, neno la Mungu pia linasema yafuatayo. Tumeshaangalia kwamba Biblia ni neno pekee la Mungu. 89 Zaburi 34, yeye anasema nini? Anasema yafuatayo: mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno langu lilotoka midomoni mwangu. Bado inatuhakikishia ya kwamba Biblia ni neno linalotoka kwa Mungu mwenyewe. Sio tu inatoka kwa Mungu, limetoka katika midomo yake. Cha ajabu ni hiki, Biblia neno hili limeandikwa na Mungu mwenyewe. Soma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 34, Kutoka sura ya 34, lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ule mstari wa 4. Ukianzia na Kutoka sura ya 34 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaziandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliandika. Kutoka sura 31 pia mstari ule wa 8 wa 18, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, ambazo hizi zilikuwa ni amri za Mungu ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Kwa hiyo Biblia ni neno ambalo Mungu mwenyewe. Kisoma pia hiyo kitabu cha Kutoka na cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 4 amezungumza pia juu ya jambo hilo. Kwa hiyo Biblia ndicho kitabu pekee ambacho hakijawahi kupitwa na wakati wake. Waandishi wake ni wengi, lakini Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 19 hata ule wa 21 anazungumza maneno haya yenye faraja. Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Kwa nini? Mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama mtu apendavyo yeye.
21, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia, neno takatifu la Mungu, moja, limeandikwa na yeye, lakini mbili, limeandikwa na wanadamu wakiongozwa na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kitabu pekee ambacho hakijawahi maliza utamu wake. Ni kitabu ambacho hakijawahi pitwa na wakati kama historia na vitabu vingine ambavyo huwa vinachakana kupitwa na wakati. Biblia pekee haijawahi pitwa na wakati. Rafiki, nikupendekezee, kwa sababu kitabu hiki ni kitabu cha pekee ambacho hakijapitwa na wakati. Fuata Biblia, neno la Mungu. Katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10, sura 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. 4:12 anasema, maana neno la Mungu, nimekwambia pale mwanzoni mtazamaji kwamba neno la Mungu ndiyo Biblia. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Makusudi ya moyo yanatambuliwa pekee kutoka katika neno la Mungu, yaani Biblia. Utapotamani kuweza kugundua uko sehemu gani, rafiki sikiliza, unapokuwa unatamani kugundua uko sehemu fulani ya maisha yako, upande wa Mungu au upande wa pili wa adui, ni lazima ujikite katika neno la Mungu, kwa sababu mawazo yako yanatambuliwa kutokana na neno takatifu la Mungu. Katika Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. 119 Zaburi na mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ukitamani kutembea, sio tu kutembea katika njia yenye mwanga, sio tu katika njia yenye mwanga, katika njia bila kujikwaa. Tazama na jifunza na soma na weka katika moyo wako neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ili utembee katika mwanga na katika nuru yake Yesu Kristo, lazima utembee katika neno la Mungu. Halijapitwa na wakati na halijawahi kuondoka. Katika Mathayo sura 5 mstari wa 18 anasema neno la Mungu halitaondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaweza kuondoka. Kwa hiyo rafiki, ukitamani kutembea katika Biblia, ukitamani kutembea katika ulimwengu huu bila kujikwaa kwa namna yoyote, tembea katika mwanga wake neno la Mungu. Lakini pia katika kitabu cha Yohana sura 17 mstari ule wa 17 neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu linatufanya akili zetu zitakaswe, akili zetu ziwe safi. Tunatakaswa maisha yetu na mioyo yetu kutokana na neno la Mungu. Rafiki, nikupendekezee katika wakati huu wa dakika chache hizi, tembea katika neno la Mungu. Ukitembea katika neno hili, hakika asubuhi ipo. Isaya sura 8 mstari wa 20, maneno yafuatayo anasema, ukianzia fungu la 19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Anasema, je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Fungu la 20, na waenende katika sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Rafiki, bila kwenda na neno la Mungu katika maisha yako hakuna asubuhi, hakuna nuru upo katika giza. Nikupendekeze, tembea katika neno la Mungu, kwa sababu hakuna asubuhi kwa wale wasioshika neno la Mungu. Kitabu cha Mithali sura 30 na ule mstari wa 5, maneno yafuatayo Biblia inasema, 35 Mithali, neno la Mungu linasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao waaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Rafiki, Biblia Neno takatifu la Mungu ifuate, nawe utakuwa na asubuhi njema. Usiongeze wala usipunguze. Mungu akubariki na Mungu atubariki sote. Tuendelee kufuatilia dakika 10 za hizi makini za masomo haya. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya masomo haya. Tufanye kuwa wanafunzi wako katika Biblia, tufanye kuwa wanafunzi ambao tutakutukuza na kujifunza na kuonekana tunashika nuru yako. Mtazamaji huyu mbariki, endelea kuwa pamoja nasi, tusaidie kushika maneno yako yaliyo katika Biblia. Kwa jina lake Yesu tunaomba, amen.